Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Na kusalimu kupitia jina la Yesu. Mbele yako ni Pastor Mercy Steve, ni mama wa watoto wawili, ni mke wa mume mmoja. Namshukuru Mungu amenipa neema ya kuweza kusema na wewe siku ya leo, ujumbe ambao Mungu amenipa kwa majira haya na nyakati hizi. Ujumbe wetu unatoka katika kitabu kile cha Yohana 1:1, lakini naomba niweze kusema kichwa cha ujumbe ambao Mungu amenipatia kwa majira haya. Ujumbe unaitwa maisha ya wokovu ni agano. Maisha ya wokovu ni agano. Inawezekana ukawa unanisikiliza umeokoka na pengine haujaokoka, lakini Mungu akupe neema ya kuweza kusikia ujumbe huu, kwa sababu kutoka kwenye ujumbe huu kuna kitu ambacho Mungu atakupa kukifanya, au kuna maamuzi ambayo Mungu atakupa uweze kuyaamua hivyo uweze kuishi maisha ya kiagano. Context nzima ya wokovu inazungumzia agano. Tunapozungumzia wokovu tunazungumzia kwa ujumla wa kifo cha Yesu. Akamwaga damu yake msalabani, akapigwa. Biblia inasema na adhabu ya maovu yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu iliyomwagika ndio inazungumza kuhusu agano. Sasa message inasema maisha ya wokovu ni agano. Kuna vitu viwili ambavyo tunaviangalia hapa, kuna neno wokovu na kuna neno agano. Tunapozungumzia neno wokovu, wokovu ni nini? Wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Kitabu kile cha Yohana 1:1, kitabu cha Yohana 1:1, ukiwa na Biblia yako Mungu akubariki, kama hauna naomba unisikilize kwa makini. Anasema hapo mwanzo Mungu, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wokovu ni mpango wa Mungu, ni plani ya Mungu mwenyewe, ni mkakati wa Mungu mwenyewe, ni mpango wa Mungu mwenyewe, ni wazo la Mungu mwenyewe kumtafuta mwanadamu. Sasa kuna vitu viwili ambavyo watu wengi sana wanashindwa kuvitofautisha kwenye ulimwengu tulionao. Watu wengi wanashindwa kutofautisha wokovu na dini. Nikizungumzia wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu, lakini dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu. Napozungumzia kwamba maisha ya wokovu ni agano, nazungumzia kwamba ni mpango, nazungumzia ule mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano maana yake nini? Agano ni mapatano kati ya pande mbili. Agano ni mapatano kati ya pande mbili yenye kufungamanishwa na makubaliano. Nitolee mfano tu. Watu wawili wanapoamua kuoana, kuwa mke na mume, wanaenda kanisani, tena wataita shehe, atakuja hapo, watakubaliana, kuna maneno wanakubaliana. Na nitolee mfano kwa sisi makanisani, wataenda kanisani kwenye madhabahu ya Mungu wakiwa wameshika nadhiri zao ambazo zitaambatana. Nadhiri zao nizungumzie kwa maana ya pete, lakini wanapovishana pete kuna maneno yanaambatana. Mke atazungumza vile ambavyo Mungu atampa kuzungumza, moyo wake utamuongoza kuzungumza, mume pia halikadhalika. Hilo tunaliita agano, na ndio maana ndoa kama ndoa tunasema agano la ndoa, kwa sababu ni mapatano kati ya pande kuu mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili kuhusu jambo fulani kwa kiwango cha dhabihu. Haya makubaliano ya kiagano yanakuwa ni kwa kiwango cha dhabihu. Nikisema dhabihu namaanisha sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu Baba kwa upendo wake alipotupenda, Biblia inasema akamtoa mtoto wake wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mtoto wake alipokuja alifanyika kuwa dhabihu. Alifanyika kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kifo cha Yesu msalabani, alimwaga damu, ile ni dhabihu. Aliteseka, alipigwa, ile ni dhabihu. Adhabu ya maovu yetu ilikuwa juu yake, ni dhabihu. Yesu Kristo hakukosa kosa lolote ambalo lilisababisha wamkamate. Mimi na wewe ni mashahidi. Walipompeleka kwa Herode alisema sioni hatia. Lakini kwa nini alipigwa? Kwa sababu alijidhabihu kwa ajili yako na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maisha ya wokovu ni dhabihu. Sasa twende kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 17, tutasoma mstari ule wa 4. Mwanzo 17 mstari wa 4 ni maandiko marefu kidogo, lakini naamini kuna kitu ambacho Mungu anataka ujifunze kutoka hapa. Mwanzo 17 na mstari ule wa 4 anasema, nitasoma katika jina la Yesu. 17, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mstari wa 9, Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Tumeweza kuona mwanzoni kuanzia mstari wa 4 Mungu anazungumza mambo ambayo atayafanya. Kumbuka nimesema agano ni mapatano kati ya pande mbili. Mwanzoni tumesoma tunaona Mungu anasema mambo ambayo atayafanya kwa Ibrahim. Nitakufanya kuwa taifa. Anambadilishia, anampa na jina lingine kwamba hautaitwa Abraham lakini utaitwa Ibrahim. Tunaendelea kusoma tunakuta Mungu sasa anazungumza yale ambayo Ibrahim anapaswa kuyafanya katika agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba Mungu akamwambia Ibrahim, mstari wa 9, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Kwa upande wa Ibrahim, Mungu alitaka kila mwanamume kuanzia Ibrahim, watoto wake, ukiendelea kusoma anazungumza vijakazi wake waliozaliwa chini yake, aliowazaa wote, Mungu akasema watatahiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Ibrahim aliingia kwenye patano, aliingia kwenye agano. Mungu alikuwa na sehemu ya kufanya na Ibrahim alikuwa na sehemu ya kufanya. Hapa ndipo ambapo Wakristo wengi tunapoteza mwelekeo. Unakuta unapenda Mungu akufanyie hiki, na tumekuwa wepesi sana wa kusema, Baba umesema katika neno lako utanibariki nitokapo, utanibariki niingiapo. Lakini Mungu anapotazama kwa upande kwamba je, umesimama kwenye agano, hakuoni kwenye agano. Na ukumbuke kwamba Mungu ni mwaminifu, yeye ni mshika maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajawahi kuondoka kwenye agano. Sifa ya Mungu ni uaminifu. Yeye ni mshika maagano. Wakati wote mwanadamu ndo amekosa uaminifu, anaondoka kwenye agano, lakini Mungu hajawahi kukosa huo uaminifu. Haleluya, haleluya. Sasa unakuta tunapoteleana kwenye hili eneo. Unapenda Mungu akufanyie. Unakili unaposoma, nitolee mfano kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Unaposoma Kumbukumbu la Torati 28, ameanza na kusema, na itakuwa utakapoisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yote nikuagizayo hivi leo, nitakubariki, nitakubariki. Anaanza kutiririka kwa baraka kwa baraka. Lakini watu wengi wanasahau ile context ya mwanzoni, na itakuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo ni kuagizayo. Kumbe sehemu ya agano ambayo inapaswa wewe uishike, sehemu ya agano ambayo inapaswa wewe uishi ni kusikiliza kwa bidii, alafu kutunza maagizo ambayo anakuagiza. Nataka nikwambie, ukiwa mwaminifu kusimama kwenye agano, hautakuwa na shida sana kuomba, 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 kuomba. Nataka nikwambie hivi, agano linamtetea mtu.
Kwa sababu tayari Mungu amezungumza, tayari Mungu amesema nitakubariki. Unaposimama katika sehemu yako kwenye yale makubaliano ambayo Mungu amesema, automatically baraka zinakujilia, baraka zinakufuatia. Ni kwa nini tumekaa kwenye njia panda? Ni kwa nini tuko kwenye eneo ambalo tunahangaika? Pamekuwepo na mahangaiko mengi sana sana. Mtu anakuja anasema, mtumishi wa Bwana, nimeokoka muda mrefu sana. Tangu nimeokoka namuomba Mungu anipe mume, pengine Mungu anipe mke, lakini huu ni mwaka wa 7 tangu nianze kufunga, nimeamua kunyamaza, nimeamua kukaa kimya. Lakini unapoendelea kumsaidia huyu mtu kupitia neno la Mungu, unagundua kuna maeneo ametoka kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna eneo ametoka kwenye agano. Mungu anazungumza, mke mwema anatoka kwake, mke mwema anatoka kwangu. Lakini huyu mtu hayuko kwenye rail, hayuko kwenye mstari wa kumwabudu Mungu, hayuko kwenye mstari wa kumpendeza Mungu, hayuko kwenye mstari wa kumtii Mungu, lakini anaenda kwa Mungu kudimandi, nataka unipe mke mwema, umesema mke mwema anatoka kwako. Mungu akikuangalia, mwanangu, hauko ndani ya agano. Na Mungu hajifungi, Mungu sio muongo, analiangalia neno lake apate kulitimiza, anaangalia alichokisema. Hata kama umemwendea kuomba, atarudi kwenye neno lake, aangalie alichokisema, ndipo akutimizie wewe. Je, uko ndani ya agano? Ni kweli umeokoka miaka mingi, ni kweli unamtumikia Mungu, ni kweli kabisa umekuwa ni mtoaji mzuri, lakini uko ndani ya agano? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wanafikiri pengine nikiwa natoa sana, fungu langu la 10 ni kubwa, sadaka ninazotoa namtolea sana Bwana, namtolea sana Bwana, niko hivi, mimi ni mkarimu, hata kwa wahitaji mkono wangu ni mwepesi kwenda. Lakini Mungu anaangalia contact yake ya agano. Je, uko ndani ya agano? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa wewe Mkristo kukizingatia. Ni muhimu sana kwa wewe Mkristo kukitathmini. Maisha ya wokovu ni agano. Tumekuwa na kundi kubwa ambalo wakisikia kelele huku, wakisikia jamani kuna kitu kinaendelea huku wataenda, wakisikia huku wataenda agano. Kwa hiyo wamekosa kushuhudia kiuhalisia matendo ya Mungu. Wamekosa kushuhudia kiuhalisia namna ambavyo Mungu anafanya mambo ya ajabu, mambo ya tofauti. Wako nje ya agano. Wanaita Mungu awasaidie, lakini wako nje ya agano. Wanahitaji baraka za Mungu, lakini wako nje ya agano. Yale maelekezo ambayo Mungu amewapa kusimama nayo, kuyatenda, kuyafuata, hawayafuati. Wakati huo wanamuita Mungu awasaidie. Nataka nikwambie hivi, ifike mahali ambapo Mungu alisaidie kanisa la Mungu kwa nyakati tulizo nazo. Mungu wetu ni Baba na Mungu wetu ni mshika maagano. Analiangalia neno lake apate kulitimiza. Ikiwa utakuwa mwaminifu kwa Mungu, kusimama kwenye neno lake, utaenenda sawasawa na agano linavyosema. Nataka nikwambie, ishara na ajabu zitaambatana na wewe, kwa sababu Biblia inasema ishara na ajabu zinaambatana na waaminio. Zinaambatana na waaminio. Na waaminio hawaitwi tu kwa majina kama nimeamini, nimeokoka, nampenda Yesu, nimeamini. Hapana, waaminio ni watu ambao wanaonekana kwenye agano. Sikiliza nikwambie, mtoto wa Mungu, anayeonekana kwenye uwepo wa Mungu ni mtu ambaye yuko ndani ya agano. Aliye nje ya agano haonekani. Haina maana kwamba Mungu hana macho. Macho yake yanaona hata kuzimu yanafika. Daudi alimwambia hata nikienda kuzimu nikajificha, bado jicho lako linaona. Ninazungumzia kwa habari za ahadi za Mungu. Nazungumzia kwa habari za ahadi za Mungu, kwa maana kwamba yule ambaye amesimama kwenye agano, yule ambaye amesimama kwa Mungu sawasawa na neno lake, maagizo ambayo Mungu amesema anayafuata. Na ndio maana ukisoma anasema ni mtu gani ambaye namwangalia? Ni mtu yule asikiaye neno langu anatetemeka. Na kutetemeka ambako Mungu anakusema sio kutetemeka kwamba umekaa kwenye kiti kanisani basi una vibrate kwenye kiti, sio kutetemeka kwamba neno linaendelea unamwaga machozi na makabasi. Hapana. Nakumbuka kuna wakati ambao kuna kitu ambacho Mungu alinituma kukifanya. Mungu alizungumza na mimi mambo mengi sana makubwa. Alinipa wajibu mkubwa. Wakati Mungu ananiita, nilikuwa niko na shughuli zangu nafanya. Nilikuwa naendelea nafanya biashara, nilikuwa nimeajiriwa, nakumbuka kampuni fulani, naendelea kujibidisha na nini. Lakini Mungu ananiambia kwamba toka huko, mafanikio yako yako huku kwenye madhabahu. Huko acha, njoo nitumikie, njoo nitumikie. Mungu akiniita njoo, na mimi namwambia njoo. Mungu anasubiri mimi niitikie, na mimi nasubiri yeye aniitikie mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alinipenda upeo, akaruhusu nipite kwenye darasa la kuadabishwa na yeye. Akanipitisha kwenye darasa la kuadabishwa na yeye. Siku ambayo amenihurumia na ananiambia ni kwa nini napitia nayopitia, akaniambia ni kwa sababu sijatii. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Mungu anazungumza na mimi hivyo, machozi yalikuwa yananitiririka. Sitakuja kusahau. Machozi yananitoka, akaniambia mimi sitishiwi na machozi yako. Mtu ninayemwangalia ni mtu yule anaposikia neno langu anatetemeka. Sasa akaniambia mtu anayetetemeka ni mtu wa namna gani? Akaniambia ni mtu yule ambaye once anaposikia neno langu anageuka sawa sawa na neno langu. Unaposikia neno la Mungu kwa mara moja, hauna sababu ya kumsubirisha Mungu, hauna sababu ya kumpa Mungu. Mara moja hapo hapo unageuka sawa sawa na neno. Mtu wa namna hii Mungu anasema ndiye nitakayemwangalia. Na mtu wa namna hii ndiye ambaye anaonekana kwenye agano, ndiye ambaye Mungu anamtazama, ndiye ambaye anaonekana kwenye agano, kwenye mahusiano, huyu mtu anaonekana. Je, uko kwenye nafasi gani? Mungu amesema na wewe vitu vingapi? Sizungumzii tu kwa zile jumbe za kinabii, yamkini umepokea maneno ya kinabii, yamkini umeshawahi kuota ndoto. Nazungumzia kwa ujumla wa neno la Kristo. Ni mambo mangapi Mungu amesema na wewe kupitia neno lake? Je, uko ndani ya agano? Kwa sababu tunapozungumzia agano, tunazungumzia neno la Mungu. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hili neno ni agano na ni maelekezo Mungu ametupa kuyaishi. Kama kuna nabii wa kwanza ni hili neno la Mungu. Je, uko ndani ya agano? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutia moyo mtu wa Mungu, maisha ya wokovu ni agano. Na leo unaweza ukaamua kurudi kwenye agano, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Huyu Mungu mshika maagano ni Mungu wa rehema. Yamkini umetoka kwenye agano, yamkini unasema kabisa hakika katika hiki na hiki mimi nimetoka kwenye agano. Nataka nikwambie Mungu mshika maagano, yeye ni Mungu wa rehema. Leo hii unaweza ukarejea kwenye agano. Na ikiwa hujamkubali Yesu, hujamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kusudi uhesabike katika hili agano, uwe miongoni mwa watoto wa agano, leo hii unaweza ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia nikutie moyo katika eneo la kuliishi neno. Hili ni eneo nyeti sana. Unapomkubali Yesu manake hauna maisha ya kwako binafsi. Unapomkubali Yesu manake unaishi kile ambacho Mungu amekitaka, unaishi kile ambacho Mungu amekisema, unaishi kile ambacho Mungu amekuagiza. Kama ambavyo Mungu wakati alipokuwa akiingia agano na baba yetu wa imani Ibrahim, akasema yale ambayo atamfanyia Ibrahim, lakini akamwambia Ibrahim, na kwa upande wako watu wa kwenu watatahiriwa. Kwa hiyo tunapomkubali Yesu hatuishi maisha yetu, bali tunaishi kile ambacho kimeandikwa, tunaishi kile ambacho yeye anakisema, na ndilo agano lenyewe. Liishi neno la Mungu siku zote za maisha yako. Ikiwa umesikia neno la Bwana na umeguswa kwa namna moja ama nyingine, ninajua neno la Mungu lina pumzi ya Mungu ndani yake. Ikiwa limegusa maisha yako na unasema hakika neno hili ni la kwangu, leo nimeamua kumpa Yesu maisha, basi ninaomba unifatishe sala hii. Neno la Mungu linasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri hata kupokea wokovu. Haijalishi umbali uliopo, yamkini uko nyumbani au uko kazini, mahali popote ulipo, lakini mradi umelisikia neno la Bwana, ni nafasi yako sasa ya kumpa Yesu maisha yako. Unaweza ukanifatisha sala hii baada yangu. Sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizokukosea. Kuanzia sasa ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Tangu sasa umekwisha kuokoka na jina lako limeshaandikwa mbinguni na unahesabika ni miongoni mwa watoto wa agano. Mkono wa Mungu uko juu yako. Acha nikuombee baraka za Bwana ili kwamba Mungu aweze kukulinda na kukutetea siku zote za maisha yako ya kiagano. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye leo amekupokea, amekukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. E Mungu uliye hai, Ninamfunika kwa damu yako ya pekee. Yesu Kristo mwana wa Mungu, neno lako linasema wewe ni mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abili. Bwana Yesu, namfunika mtoto wako huyu kwa damu yako ya thamani, damu yako ya agano. Mlinde, mtunze, mkuze katika kukua kiagano. Weka shauku ya kukupenda, weka shauku ya kukucha wewe kila siku. Maisha yake yawe ni mfano kwa watu wengine, kwa utukufu wa jina lako Mungu. Katika jina la Yesu ninamwachilia mikononi mwako. Amen. Mungu akubariki sana. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Ikiwa umeguswa na vipindi vyetu, basi nikukaribishe kwenye akaunti zetu zote, zinaanza na jina la Covenant of Christ Church. Ukienda YouTube, Instagram, Twitter utatupata kwa jina hilo. Lakini pia namba zetu za simu zinapita hapo chini, utazisoma kwa umakini. Ikiwa unahitaji maombezi, unahitaji ushauri, unahitaji kujua zaidi kwa habari ya somo hili, basi utapiga kwa hizo namba hapo chini na Mungu atakubariki sana sana sana. Mungu akubariki. Shalom, shalom.